Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zinazidi kuwa nyingi sana baada ya Harmonize Konde Boy Mjeshi kuonekana yupo na Kajala na Paula na baba wa Kajala ambaye ni Mzee Masanja sasa, sio? Wako kituo cha polisi na inavyosemekana bwana, wameenda kufungua kesi sasa, wanaendesha kesi dhidi ya kumtia hatiani nani?
Rayvanny.
Rayvanny Mtumbadi, au sio? Hapa akasema kwamba huyo Diamond hamuwezi Konde Boy na Wasafi kwamba wana mwendelezo wa matukio machafu. Sisi kama mashabiki wa Konde Boy tunasubiri huyo mkubwa wao tumalizane naye.
Mani Mondi. Sasa Mondi yule ni
Alafu Diamond sawa. Aga ni mtu fulani wa kucheza sana na akili za watu. Unaweza kukuta hapa akakausha kabisa hii kesi asiongelee kabisa.
yani hata kwanza hata yani mimi nakwambia hata hawezi akaongelea. Labda, lakini huwezi jua sababu inategemea.
Kwa sababu atakapoongelea tu neno lake linaweza likatafasiriwa kwamba yuko upande fulani au anamtetea mtu fulani au anatetea maovu wengine.
Yeah. Useme ni mtu ambaye yuko smart sana kichwani. Kanafikiria mbali sana kale kama mshikaji. Unaweza kuona tu hivi kwamba kanapiga yope, ukahisi kwamba Diamond si nini. Lakini Diamond kuna kipindi anachokuwa aonekana ni msanii. Alafu kuna kipindi anatumia sasa hapa nitakiwa niwe kama kiongozi. Kwa sababu hao wote huyu ni msanii wangu hapa niwe kama kiongozi.
Kwamba huyu msanii wangu bwana.
Na ili kama kiongozi nitakiwa utumie busara kutatua tatizo. Usionekane wewe ndo unachochea vile vitu vifanyike.
Kwa sababu yule ni yule kweli ni boss ati.
Yani yule asili, yani ukimtoa kwenye usanii anabaki kama vile ndo mkuu, kama mimi hao wote mimi ndo vijana wangu.
Ni vijana wangu. Sasa hapa nitakiwa nitumie busara
Harmonize ni kijana wangu pia na yeye. Hata
ili kwanza jamii isinione kwamba mimi ni mtu fulani, ni boss ambaye na support ujinga.
kwamba kwa Rayvanny nilalie kwa Rayvanny kwa sababu eti mimi ni bosi wake, hapana.
Lakini
Si nalie kwa Harmonize kwa sababu si ni nini ili kuweza kutetea tetea ni hapana. Inabaki pia neutral
nadhani Diamond angekuwa ni mtu fulani wa kukurupuka angekuwa tayari ameshaongea.
mapema sana. Lakini wote kwanza mimi naamini wote wamezuiliwa. Yaani si Mbosso, sio nani nani, hakuna wote ambao anatoka WCB kulipost hili swala.
Labda inawezekana hawajazuiliwa, lakini tu wenyewe wanaona situation
Wenyewe sema sio nzuri kwanza kupost nini.
unajua mwenzao bwana akiwa matatizoni
Alafu kwa una posti
unachangia changia mada inakuwa tena kama vile mfitini.
inazidi mchonganishi, unachochea mambo.
Yaani unaonekana wewe ni mfitini. Yaani wewe uko pale pale, unaweza ukafukuzwa hata wewe uko pale pale alafu mwenzako ameingia kwenye tatizo, wewe unaanza kufurahia.
Wewe unafurahia?
Inakuwa sio poa, au sio?
Okay.
Hapa akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu naomba unisaidie kesho nisikose bando. Yani nadhani hata Mwenyezi Mungu naomba umsaidie hata Rayvanny.
Kwamba asije akafichwa matukio ya kesho.
Kesho nisikose bando.
Jamani.
Umeasa kwamba du, yani inavyoniuma utafikiri mimi ndo Rayvanny. Yani huyu Konde Boy Harmonize ana shida gani jamani? Mwingine anasema kwamba wanawake wapewe haki zao. Isipoachiliwa kwamba hili swala mtaendelea kudhalilishwa kila siku. Pray for Rayvanny. Yani huyu jamaa amemkandamiza alafu tena eti ili swala lisipo chukuliwa hatua, au ndo alikuwa na maisha yote kwamba ili swala lisipochukuliwa hatua mtazidi kudhalilishwa kila siku, lakini pray for Rayvanny. Hao ndo wale wale kwamba mtu unamkuta anamuombea fulani mtu, lakini kumbe nyuma pazia anamtandika.
Wakina Harmonize anajifanya mwema kumbe sio.
Huyu hapa anasema kwamba yani hawa watakuja kuwa na bifu jamani la muziki. Hey. Yani mpaka wameamua kupelekana polisi, lakini Harmonize hebu acha chuki za waziwazi bwana. Mungu hapendi.
Kwa maana yake hapo Rayvanny ishi kiisha, tutegemee kuona madongo ya mziki. Mtu anampiga dongo. Ulitaka nitafungwa kumbe nimeshashinda.
Huyu hapa anasema kwamba hawa watakuja, amerudia kwa sababu kwamba ila Harmonize kuna kitu anatafuta jamani, sio bure. Kwamba Harmonize bwana kuna kitu anatafuta sio bure. Huyu hapa akaja akasema kwamba atakipata, acha acheze na ndevu za Simba. Sasa kwamba huyu Harmonize anatafuta undani, kwamba anatafuta undani watu watoe makucha yao. Anasema kaimba familia ya Diamond amenyamaziwa. Sasa hivi kaona amdidimize kabisa Rayvanny. Yaani anachotaka Rayvanny apotee. Kwa sababu kwamba na hilo hataweza kabisa. Yaani kiufupi kama mbegu ya ulezi. Anahangaika kwamba yani kifupi kama mbegu ya ulezi. Anahangaika kweli kweli kama yeye ndo baba mzazi, na wakati ni anasema kwamba na wakati babake mzazi mwenyewe kanyosha mikono juu. Anachokitafuta atakipata sone.
Sasa kwamba mzee Nyange yupo kimya kama hayupo vile, anausoma tu mchezo tu. Kuna mtu anaenda kupotea, maana washavumiliana, anaona anawapanda kichwani. Huyu mwingine akasema kwamba anakwambia achia huyo mzee Nyange, kuna kichwa kibovu mama Dangote kauchuna tu kimya, utafikiri aoni vile. Anasema wacha tuone mambo kwamba yani huyu kijitu kifupi sijui anachokitafuta ni nini bwana. Kwa sababu kwamba na hii kesi ikiisha salama, Harmonize ajipange, asije kulialia kuanza tena kutia huruma, maana atapata tabu sana. Kwa sababu kwamba lazima aombe po, yani tuangalie picha tu, maana mfadhili wake ni mkubwa sana. Sara ndo washaachana. Sijui sasa faini atalipiwa na nani mwaka huu. Kwa sababu kwamba kwani shida iko wapi jamani? Alivyoimba Mondi naye si alijibu Mondi akae anaogopewa yeye nani? Okay. Sasa kwamba kwani shida jamani iko wapi? Alivyoimba Diamond naye alimjibu Diamond akae anaogopewa yeye ni nani? Anasema halafu Diamond sio aliyemnunua, sio aliyemuinua Harmonize, ni Mungu tu. Ndo alitaka Harmonize au hapo alipo, hata kama ni kidogo, Mungu ndo kakuinua. Kwa sababu kwamba huyu Konde Boy mjeshi naye bwana akae kwa kutulia tu, anahangaika nini wakati si hata baba mtoto. Kwa sababu kwamba Harmonize anasema kwamba ni mnafiki sana. Hata swala ambalo sio lake la huyo Kajala, yeye anahangaikia kweli kama lake. Lakini wanasema anahangaikia kwa sababu yeye Kajala anataka ampe anataka ampe nini?
Mpenzi wake.
Ampe furaha ya moyo.
Kwa sababu yeye si mwanamke ana tatizo. Yaani mwanamke wako au mpenzi wako ana tatizo fulani na anahitaji msaada, alafu kumsaidia anaonekana hayupo. Kwa Harmonize kasimama kama mpenzi wake kuweza kumtetea. Kwa hiyo Harmonize ana play part yake kwenye kwa Kajala kama baba na mpenzi pia Kwa hiyo sasa kama umekutana na baba pale kituo cha polisi, baba mkwe wake, kwa hiyo
kama baba, kama mpenzi, kama mume mtarajiwa. hapo anazidi kujiongezea credit.
Kwamba safi sana kijana. Hata kama
Kumbe wewe unaonekana kwenye shida na raha mtakuwa wote.
Hata kama hujaja kujitambulisha kijana kwangu, lakini uko vizuri sana. Unamjali na safi sana, nimependa sana. Kwa sababu utakuwa uliofundisha watu wengine. Hatari sana, mambo mazito mno.
Mazito sana. Huyu hapa kaja akasema kwamba si ambao tunageuza geuza shingo kuangalia upepo na unaendaje, tujuane hapa. Ila mie roho yangu inaniuma sana jamani, miaka hii kupata bwana mwenye mshiko ni ngumu sana. Yaani mtoto angetamba shule huyo basi tu angekuwa na bonge la hela. Yaani Rayvanny angekuwa anampa hela kinoma. Ila ndo hivyo, kitumbua kimeingia mchanga. Da. Haya jamani, tuendelee kuangalia li sinema, sijui linaenda vipi bwana. Mnamkataza msichana kutoka na chui, anakuja kutoka na kuku. Haya mambo haya.
Msema Baba Levo kwamba
Kwa hiyo hapa ameisha piga plani ya mbali sana kwamba huyu mtoto shuleni angekuwa na bata.
angekula bata. Kama Baba Levo anavyokuambia, mtoto Rayvanny ana hela, angekuwa na kapa hela. Mwisho kaja kaliona mza mitumba, kanakuja kwa mama yake ananuka mitumba. Bora kwa Rayvanny.
Aje ongee, mara aolewe na mwandishi wa habari au nenda kwa mamake ananuka mic.
Jamani.
Tunadharauliwa sisi.
Baba Levo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.